Alafu the person is coming after this whole year anakuuliza bag. What is bag?
Imagine.
Hata mtu kupatia hug, imagine tu peke yake hawezi kupatia hug. Yeye anaangalia tu umekuja na nini.
Toka hapa twende tuongelee.
Yes.
I missed you.
Yeah, I missed you too.
Yeah.
Who are you? Yeah.
Nimekumiss.
Nimekumiss, karibu. I'm here now in Kenya. And my wife.
Ziko wapi ba?
Back.
Baki iko?
Ziko parking already. I've parked.
Wapi parking wapi?
They're just around. There's no problem.
I don't want peace. I want problems always.
You know, I left two.
Unakaa sana tunasahau mtoto.
Niliacha wasichana wawili na kijana mmoja.
Si msichana mmoja ndio huyu hapa.
Mimi siwezi kosa kujua sura yangu. Huyu si mtoto wangu.
Yaani dad.
No, no, no. You have to tell me what is happening. So I could not understand what was going on. Mimi nilikuwa najua tu from a point of honesty kwamba familia yangu iko sawa. So kama hiyo wakati nilikuwa napiga simu nikimwambia nipatie watoto niongee na wao, ananiambia wameenda kucheza, sijui wameenda wapi, sijui wameenda. So ndio nikaanza kuona kwani every day wanakwanga wameenda kucheza ama wameenda kesha. Watu walikuwa waendangi kesha, so wanashinda siku hizo wameenda kesha ya from Monday to Friday.
Kisha from Monday. Mhm.
So kutokea hapo hii kitu imeanza kuhappen 5 years kufika sahi.
Mhm. Mhm. Mm.
Yes, that is from 2020. So ndio nikaanza kusema, hey, wacha nimalize hii contract nikimbie nione what is happening at home.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Hi my good people, hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for always tuning in. If you are new here, this is your first time here, make sure you like, share and comment, and don't forget to subscribe. For the returning subscriber, welcome and welcome back. And today I'm glad kukuwa na mgeni wangu leo hapa, and najua mnawonder mbona nimepotea. Sijapotea kwa ubaya, but I'm back. Nitakuwa nafanya any content, hakuna yenye sitakuwa nafanya. So today najua kuna mahali some of you kama mnajua mko kwa HK, najua kuna mtu amemuona, but before tujaendelea, nataka ajiintroduce. Nimeenda nimemuiba kidogo juu kuna kitu nataka niwaibie mushene. So nataka ujiintroduce alafu tuendelee.
Naitwa Andrew ama Mr.
Aha.
Andrew.
Mr. Andrew.
Yes.
Yeah, kwa wenyewe mko kwa HK mnajua who is Andrew. And nimekuwa nikifuatilia kesi yake for the longest time, alafu nikaambia HK, HK time yenye utaona Andrew, mwambie nataka kumuona pia mimi.
Niko hapa sasa.
Yeah, cause maybe kuna vitu zenye anaweza shindwa, unaweza shindwa kuongea mkiwa wengi, na ukiwa hapa ukiwa peke yako tunaweza ongea, tunaweza fichua zingine, si ndio?
Eh. Yes. Kunakuwa na ya, ni kweli kunakuwa na ya, kunakuwa open.
Eh.
Yes.
So niliona ni nini ilikuhappenia, and before tujaendelea nataka tuanzie useme umekuwa aje, mlionana aje na mke wako bado mkiwa Kenya. Sitaki kwanza tuende majuu, najua umetoka majuu, but nataka life before before ujaondoka.
Before niondoke.
Eh, tuende hivyo step by step. Aha.
Aha. Nashukuru kwa nafasi hiyo.
Asante.
Vile nimesema naitwa Andrew.
Aha.
So kukutana na huyu mke ambaye ni Pamela ambaye mmemwona katika hiyo video.
Aha. Mm.
Tulipatana naye kanisani.
Wow. Aha. Mm.
Yeah, pale Huruma tu nilikuwa naenda pale.
Mhm.
So tukakutana na yeye.
Mhm.
Nikampenda, niliona ndio ni mtu alikuwa anapenda maombi kwa hiyo wakati. Unajua sometimes mtu akiwa kanisani anakaa humble, nini nini, napenda Mungu eh.
Mhm. Naelewa.
So kaona hapana, huyu anakaa mtu mzuri.
Mhm. Mm.
And that tukaanza story kuongea ongea tu, then from there tuka agree kwamba tutakuwa na kitu pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then after a year ndio tukapanga and then we started urafiki pamoja, alafu ndio tukaanza kuishi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kabla niondoke, ikawa tulikuwa tumeelewana tutakuwa na watoto kama watatu.
Mhm.
So nikahakikisha kwamba nimepata mmoja yule ambaye ni Peter mkubwa, yule kijana, and then ndio tukakuja tukapata wale wasichana wawili, yeah, ambayo tulikuwa nafikiria walikuwa wangu, kumbe sasa hawakukuwa wangu.
Eh, nimeona nimemwona kijana. Eh. Aha.
So what do you
But then hiyo kitu ndo like nakam kujua like watoto si wako, but hao watoto ukitoka Kenya walikuwa hapo.
Imagine walikuwa hapo. So ni ngumu sana kujua kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Mimi
Okay, are you sure hakukuwa na issue hapo yenye ilifanya akaondoka? Ye huyu umeketi chini ukamuuliza ni nini ilifanya yeye akaondoka akaenda nje?
unajua yeye anasema ati kuna wakati nilikuwa sina time na yeye.
Mm.
But to be honest enough, mimi nilikuwa hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi ya kwenda na kurudi tu.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa hapa Kenya.
Mhm.
So I don't know how ningekosa muda na yeye kama mwanzo nilikuwa na muda na yeye tukapata Peter.
Mhm.
So how come singekosa?
Eh? Sitaki kumention kitu hapa mniambie nafikiria vibaya cause.
Yeah, so mimi si, kama ingelikuwa nilikuwa na shida tungepata Peter.
Aha. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Lakini mimi nilikuwa najua from the start of tumepata Peter kijana, tumeongeza wasichana wawili, tuko tu sisi wawili.
Mhm. Mhm.
Kuja kurealize baadaye kumbe ilikuwa yeye alikuwa na mtu nje ambaye alikuwa wa watoto wengine wasichana wawili.
Me, I like the way
And these are the things that happen, by the way. Come to realize, eh? Kuna mtu alisema mahali hii ukweli ni kama tutakuja kujulia mbinguni, kwa sababu kama sio HK na daktari kuingilia kati, mimi ningejua aje hizi story, yeah.
Manzi wamekusaidia sana.
And these are the things that happened, by the way. So mimi kuona nimewacha familia yangu, kijana na wasichana wawili, we are struggling in Kenya because of kazi na mahitaji. We agreed mimi niende nje ya nchi kwenda kutafuta. Ndio mimi ndio nikaondoka sasa, nikaacha, nikajua nimewacha kama familia. I went there, I was struggling na watumia pesa, as you heard about it, every month 100,000 for their upkeep. Alafu na pesa zingine nilikuwa nawaonyesha pale za kufanya projects na 1 2 3.
Guys, yani mtu anatumia 100 Gs per month. Mi naweza pata kama huyo wapi? 100 Gs like, na hizo si peke, hiyo ni yenye ulikuwa umemention. Maybe katikati alikuwa anaitisha ingine.
Hiyo sasa ni monthly. Yeah, hiyo sasa hiyo siwezi nikataja kwa sababu kuna hii mara nywele imeharibika, mara sijui nini, mara niko na kaissue hapa, mara mam nyumbani.
Hey.
So lazima tu ilikuwa nimtumie kitu ya kumsupport na ABCD because I left her and I knew her as my wife. So hakuna vile ningekosa kumshughulikia. Juu nikitoka hapa nilikuwa 100% kwamba si hii ndio familia yangu, just get that picture. You've left your people home, now you are going kuwatafutia. So una kitu cha kushuku ndani yako kwamba inaweza ikawa kuna kitu kule nyumbani, because mahali nilianza kupata shida it was karibu mwisho mwisho ndio nikatafuta HK, because nilikuwa nikipiga simu nataka kuongea naye video call, anaepa.
Unakuwa na weird behavior, fishy fishy.
Unanipata? Lakini nikipiga simu tu hivyo tu ya voice call anaongea. Nikimuulizia watu wengine wako happy, anipatii watoto.
Mi kwanza nilibambika tu venye ulisema unajua wako ni weupe, wasichana wako ni weupe.
Yeah, lakini kuja yes.
Alafu unakuja kuambia wasichana wako hayuko si wako. Maybe
And you saw that scenario, unaona I'm landing airport. Una imagine ile furaha, mtu ametoka amemiss Kenya siku nyingi na umekuja, you want to see your people and then you meet yule kiumbe hapo ndiye anatokea. So, yeah.
I saw kiumbe by the way.
So that thing mimi iliniuma because I'm like, what is this? Yeah, but these are the things that happen.
Okay, like nimefuatilia sana alafu nimeona mzae kuna baba yake ako like about more about dowry before like mpate mfike kupata hawa watoto, cause I can see Peter is old enough hadi ni kama ako na familia.
Ah, bado kijana aliyemaliza form 4.
Huku umepata time ya kwenda kuonana na wazee na mzae, cause nasikia akishinda akiuliza stori za oh, dowry, mahari, nataka ameitisha pesa sana.
Yeah.
Akisort huyu mzae, msort tu.
Amekuwa mbele, hiyo ndio ameweka kipaumbele kabisa.
Aha.
Okay, mimi mwenyewe vile nimekuambia mwanzo sikukuwa sawa tukiwa hapa Kenya. We were really struggling. Na to a point whereby I could not even manage kwenda kushughulika mambo ya mahari. So nikasema wacha nikimbie nje ya nchi nitafute pesa. So kukuja kwangu hii festive season ilikuwa ni kwa sababu ya kushughulikia hayo mambo.
Oh, wow.
Nikuje nione wako sawa, nipange huyu, nimnunulie gari my wife, and then kutokea hapo twende nyumbani tuone mzee na to sort out those whole messes. Maana nilikuwa sasa nimesaidiwa na Mungu, ni katika nafasi nzuri ya kuweza kuhandle those cases, but mwanzo singeweza, maana nilikuwa chini sana.
Kumbe Dismas ashafanya maneno. Niliona alikuja airport anasema amekuja Dismas.
Kumbe kuja mekuja Dismas.
Maybe alikuwa namwendea,
Maybe walikuwa wakutanie huko.
cause I don't understand why mtu anaweza enda airport alafu akose kusema Andrew, aseme Dismas.
I think
Maybe Dismas pia yeye ako abroad.
no, I don't think. I think what happened ni kwa sababu ya kukaa na kuweka Dismas kwa akili. You know, yule mtu uko karibu na yeye sana, unaweza kushtukia jina yake ndio unataja sana. So alishtukia amesema Dismas badala ya kusema Andrew.
Tuseme ni mipango ya Mungu.
Ilikuwa hapo tu ilikuwa ni mpango ya Mungu kweli ujulikane. Akataja. So kutokea hapo ndio tukajua kumbe kuna kitu kinaendelea.
Okay, like let me ask you this question. Umekaa abroad for 15 years. How are you surviving? Are you sure you haukuwa na mpango wa kando pale? Because I don't understand, 15 years ni mingi. 15 years ni mingi.
Yeah, it's true. Many gonna, okay, vile wewe unafikiria na vile umeisema ni vile wengi wanaweza wakafikiria. Lakini you see, I didn't have time to maybe kutafutana na mtu. Nimekuwa kazi 24/7. So unajua kule majuu kazi ni mingi.
And still ulikuwa na feel bado body yako ina function vizuri.
And alafu it's true.
I was trying my best. Though nilikuwa napitia ugumu, lakini nilikuwa najaribu sana vile nitaweza kueradicate kitu inaitwa umaskini. Maana ile hali nilikuwa nimepitia pale madharau ikukuwa poa. So nikasema wacha nijikaze for this whole while. Hata kama nilikuwa najua natamani kuona watu wangu, nilisema wacha nijinyime tu, ni sacrifice for that period because of my family.
Okay, and this 15 years contract ilikuwa 15 years, hakuna any break, like ilikuwa umepewa ya 15 years without even a single break?
Contract ilikuwa ya 5-5. Yeah, lakini nao walikuwa kupatia contract na kupatia another one year uende upumzike. But for me nikasema nitumie hiyo one year. Nisiweze kutoka. Nifanye tu because contract ilifanya 5 ikaisha, wakarenew tena wakarenew. And even hata baada ya 15 wamerenew tena.
Oh, so wamerenew tena. So you're going back.
Wamerenew tena miaka 5. I'm going back there again.
Oh, wow.
Yes. But though sasa hii nimejipatia muda kidogo, at least kama 2 or 3 months for a break. Ndio nikakuja kukimbia kuwaona sasa. Yeah, but contract ilikuwa ni 555.
Oh,
Yeah, but for the sake kwa naanza baada nikuje mapema, si ning'ang'ane nitengeneze kila kitu alafu nifanye nini?
Cause hadi mimi nilikuwa najiambia, ha, 15 years. Hey.
You see.
Okay, like kwani hadi yeye huku umefika point unamwambia like unataka kumwende mkae na yeye huko, ama mbona like wewe kuamua muende na yeye huko, ama kuna vitu zilikuwa zinazuia?
You see, severally, unajua nilikuwa nampigia simu namuuliza, don't you feel unatamani kukuja huku? Kwa sababu kama yeye angeniambia nataka kukuja, mimi singekosa kumleta, kumtafutia tu visa, anakuja. Lakini hakutaka yeye mwenyewe kukuja huko.
But ushaimuuliza?
Maybe In fact ilikuwa ni hii mwaka nilimwambia, how do you see unaweza kuja alafu ndio tu, not this year, last year, ndio turudi wote. Sasa ni kama alikataa kuja juu alikuwa anashuka kwa nami.
Yeah, by the way, nimeona ako na mimba.
Yes.
Hey, hiyo ni ngumu.
So mimi nilikuwa nataka kuja huko alafu tukuje wote. So kama hata angekuja alafu tukuje wote, tungepata hakuna boma. So alikataa kuja juu alijua there was something that she was hiding.
But that is so wrong.
It is so bad.
Three children. Si huyu ni watatu ako na yeye.
Watatu sasa.
Hey.
Can you imagine? It's very painful because, and you can imagine, these are the people ulikuwa una feed from your own struggle, from your own pocket. Kama ningelijua hii ndio ilikuwa ni familia ambayo nilikuwa naifeed, then hata ningeacha kazi tu mapema nikuje Kenya. Nikuje kukaa huku.
Alafu kuna hii issue ya kijana. Kijana nilikuwa nimeona amesema alikuwa amestruggle, madhe hakuwa anasaidia. But kwa ukisplit hiyo nini, hiyo budget yako ya 100,000, it was 25K per child.
Yes.
And kijana anateseka. Like wewe hukuanga na ile communication from the father to and the son.
And then The son. Okay, even the time alinipigia akaniambia hana simu, nikamtumia simu, an iPhone at that time ilikuwa 14. Akapata simu. Nilijua wako sawa. Nilijua wanaendelea vizuri. Sasa unajua ile wewe umewacha na umeamini mke wako na watoto na nini. Na si umnunulie, uko na pesa, nitamnunulia. Aya, kumbe alikuwa amejua, alikuwa ameshafukuza huyu kijana, amemtupa nje, ameenda kuteseka. Yeah, so mimi nikituma pesa ananiambia hata ule kijana bado anahitaji pesa, mimi natuma pesa. So I could not understand what was going on. Mimi nilikuwa najua tu from a point of honesty kwamba familia yangu iko sawa. So kama hiyo wakati nilikuwa napiga simu nikimwambia nipatie watoto niongee na wao, ananiambia wameenda kucheza, sijui wameenda wapi, sijui wameenda. So nikaanza kuona kwani every day wanakwanga wameenda kucheza ama wameenda kesha. Watu walikuwa waendangi kesha, so wanashinda siku hizi wameenda kesha ya from Monday to Friday.
Kesha from Monday.
So kutokea hapo hii kitu imeanza kuhappen 5 years kufika sahi. Yes, that is from 2020. So ndio nikaanza kusema, hey, wacha nimalize hii contract nikimbie nione what is happening at home. Yeah. So mi sikujua kijana alikuwa ametupwa anateseka, sikujua. But nilikuwa natuma pesa kila wakati na alikuwa anaitisha pesa ya kijana. So the question whereby unaniuliza kama nilikuwa na contact, so ikawa nilikuwa nataka najua whereabouts zake kupitia kwa mama.
25,000.
Mama ananiambia ako poa, ako shule, anaendelea vizuri. So little did I know, baada ya kufika hapa ndio nimekuja kujua ukweli.
Okay, like kuna hao watoto watatu and nimesikia mkisema imesemekana watoto si wako. Okay, like what is your take? Like will you go back to your wife? Utaendelea kumsaidia ama umeplan aje?
Ningependa sana kwamba nimsaidie. Lakini kwa sababu yeye pia hakuwa mkweli kwa muda mrefu, na sasa unaona hawa watoto mpaka mwenye ako naye kwa sahihi si wangu. Kumaanisha kuna mume ambaye ako responsible. Yeah, so mimi siwezi nikasaidia kutoka hapo. Mimi nimemwachilia, nimemsamea.
Lakini once trust is broken, you can't again fix it. It is done like that. So mimi nime decide not to go back again to her. Nimwachie life yake tu, nimechukua kijana yangu. So yeye nimwachie yeye na wale watoto watatu, na mimi nichukue kijana yangu. Na vile umesikia nikasema nitasort mzee out, nione vile kutakuwa, and then mimi niishi maisha yangu tu.
So unasort mzee?
Mzee nitamsort out tu ile kumsaidia tu sehemu.
Hey, wow. 'Cause nilikuwa tunasikiza huyo mzae, kila statement lazima iishie na do, like anakwambia sasa kijana yangu
Ni pesa mbele pesa.
Kila place lazima full stop ni pesa.
Lakini Ya, ile kitu nime learn ama nimeona ni kitu pengine sio nzuri sana ni kupenda pesa. Unajua wakati unaweka pesa mbele sana kwa maisha, kuna vitu ambazo utapoteza ni za maana, maana pesa ina kublindfold. Because ukiona mzee ni pesa pesa pesa, lakini haoni huyu msichana makosa anafanya. Lakini saa hii huyu msichana akibaki peke yake ndiye atajua kuna mahali amekosea, maana mzee hatakuwa hapo kumsaidia.
Hey, mzee amemcover sana.
Yes. So it is always good to you to understand your position.
Anamcover sana.
Maana ni wewe, si mzee. Saa hii akienda kuteseka ni yeye, sio mzee. So if angekuwa anajua kwamba mimi ndio nilikuwa natumia yeye pesa direct na mimi ndio nilikuwa ni kama mume wake, angekaa vizuri, hangesikiza mzee. Maana mzee hata akiondokea kesho, si atamwachia maisha yake tu. Yes, that's the problem.
Okay, and okay, hao watoto wanajua maybe hawajui huyo baba mwingine ama tuseme hawajui huyo baba mwingine, they know you. Are you planning to have a sit down with them? You talk, waambie like as a family wajue, because I believe ni watu wakubwa, they know what is happening right now. Hadi mtoto wako 5 years old anajuanga hadi kukiwa na vita kwa nyumba, mamu walipigana, anajua. So kama ni watu wazima, they know what is happening.
True.
Are you planning to sit down? Because I'm sure maybe they don't know what is going on.
I had not planned to do that unless maybe if HK will also advise forth. But kulingana na mimi naona itaniuma bure tu, haina haja. Nikienda kuanza kukutana na halafu niwaambie mimi si baba yenyu, mimi siwajui. I don't know the information they have, maana sijawa contact kujua nini kinaendelea. But I am sure huyu mama kwa sehemu fulani amewafanya wanajua ukweli. Yeah, so even if ameniwekea mimi naweza kuwa wanajua mimi ni baba Imbo, sio the original father.
'Cause kuna kitu nilisikia kijana alisema alikuwa anajua budake ameshadedi, ameshaaga dunia. So like huyu mama amefika in a position hadi ya kuwa
Yeah, okay. It's very painful to that extent because hata kama una interest zako, hakuna haja utese watoto kwa sababu uko na mwanamume mwingine. Hapana, haina haja. The most important thing, angewaambia tu baba yenu ndio huyu, hii ni namba yake na hivi ndio kuko. Mimi watoto niongee na wao niwasaidie. But so nimefika point kuonyesha kwamba this person does not exist anymore. Ndio mkiniona na mtu mwingine, yani yeye kama mama akipatikana na wanaume wengine wasiulize swali, wajue yeye alipoteza kabisa. Now mwenye wanaumia ni nani? Ni huyu kijana ndiye alikuwa anaumia, maana alikuwa anajua acha ajistrugglie peke yake because there's no father. Little did he know kwamba nilikuwa niko alive. So na vile nimekuja nimepata mtoto ameteseka, ameumia. But for since it is my responsibility again, inabidi ni pick up from where I left.
Okay, like right now I realize mbona tuko like a lot of murder cases, because like mbona mtu asikue kama wewe, maybe ungetafuta HK alafu ukam find out maybe baadaye watu wako na ikuwe wewe ni mtu mwenye uko na hasira, I believe ungepiga huyo mtu, maybe even you could have killed the lady.
Oh. Of course, it is very painful, like putting in together that zile pesa nilikuwa natuma na investment nilikuwa nafanya mimi mwenyewe hata silali, then you come back unaona kama hii pesa ilikuwa inakulwa na watu wengine, then your own son is going through a lot. Unanipata? So tungeenda tupatane kwa nyumba, alafu akose kukua mkweli, azidi kujitetea namna hiyo, then definitely kuna kitu ambacho kingefanyika. And what you're asking, what you're saying is very true, because in most cases unapata mtu anafanya kitu amekosea, lakini hataki kujikubali, anapingana, anapingana, anajitetea sana. So kwa sababu ya hasira ya kuona ile investment umefanya inafanya una react, na by the end of the day either tungepata kuna kifo kimepatikana. And that day ambayo tulitoka airport ndio tukuja kwa nyumba, nilikuwa na uchungu, nilikuwa na uchungu sana, nilikuwa na uchungu.
Exactly. Niliona hadi venye tu uliwa left hapo tu ilikuwa inaonekana.
It was so painful.
But obvious hiyo ni kitu inafaa kukuuma, 'cause Mbona like unakuja si mtoto wako anakukujia, ni mtu mwingine, alafu kuna Dismas, alafu sijui kuna nini.
Mtu mwingine. Alafu the person is coming after this whole year anakuuliza bag. What is bag?
Imagine.
Hata mtu kupatia hug, imagine tu peke yake hawezi kupatia hug. Yeye anaangalia tu umekuja na nini. So that showed me alikuwa akili yake iko tu kwa mali.
Yeye ana chase bag.
Bag, ajue nini imekuja hapo ndani.
Anajua.
And that is very wrong. Because wakati ni left hapo nikiwa na hasira, ile kitu ilinisaidia, nilienda kwa mama yangu nyumbani.
Oh, wow.
Tenda huko nikatulia tu, kula kula ile vienyeji za nyumbani kule. So after that ndio HK akanipigia simu and then nikaamua nilikuwa nimetulia kidogo, nikajikubali this is what has happened, because niliona mahali imefika, hata kama nita argue nilete vita, it won't make any sense again.
Okay, and mbona hukufikiria kuinvolve your parents kwa hii issue, ama uliona tu like you can handle it, uko na HK, the doc is there, uliintroduce your doc?
Yeah.
Niliona ulisha introduce your doc na by the way amesaidia for cause hadi hiyo time nilionanga uli left, bado doc niliona alikuwa hapo, alikuwa anafichua vitu, but sikuona ukiwa umeinvolve either maybe your sibling, your father, your mother, sikuona.
Amenisaidia pakubwa sana. Yeah, because I felt like I was in position to handle this case myself. Sitaki kuingiza stress kwa wazazi tena. Maana si tulipatana hapa tukapangia hapa and nilikuwa nataka niifanye in a way naweza kuihandle tu niimalize kivyangu. Ndio maana nikatafuta HK, nikatafuta daktari, but I knew kupitia kwa daktari, maana yeye ndiye alini connect na daktari HK. I knew daktari akikuja atafunua mambo, itakuwa wazi. Na okay, wazazi kama mama yangu nimeshamwambia na mzae vile kulienda, and they are also bitter about that case. Na nikawa sikutaka kuendelea because unajua kidogo wamekuwa wazee.
Naelewa.
Ukipandisha pressure ya bure inaacha.
Na sukari.
Wacha wasikiange tu baadaye kiliendanga namna hii, and then that's just like that.
Hope so ume make the right decision. And are you planning to move on maybe because umesema umemalizana ile side ingine, are you planning to go back to marriage, ama utaamua ukae na kijana ule, ama utaamua aje?
Maybe nirudi kwanza kule nimalize na hizo miaka zingine 5, then I'll think about it. Yeah, because now I can't, I'm not in position to trust anyone again. Yeah, unless I get to know someone in future, to take time, and then we plan that later. But for now, let me focus on my kazi kwanza, and then I'll think about it later.
Okay, and like unaweza advice, kuna mtu maybe anakuwatch ako outside country, unaweza muadvise aje like through mambo yenye umepitia? Najua umelearn a lot. Unaweza ambia mtu, unaweza advice, najua hadi wewe huko unajua, and experience is the best teacher.
Yeah.
Ebu ambia mtu something anafaa kulearn.
What I can maybe tell those people that are like me or wako kule nje wanafanya kazi, whether you left your family behind, be very cautious. Usikae sana, jaribu kukuja kuangalia kama una uwezo. Number two, make sure that the all money that you make there or you earn, at least part of it tuma, lakini zingine jiekee.
Okay.
Juu kama mi ningewachilia yote, ningekuja nikipata niko zero kabisa.
Sure.
Ya tatu, okay, as much as we trust each other, lakini mahali dunia imefika, huwezi trust mtu 100%. Make sure that you do what is right to your family and also put something for yourself. And then kama kuna wale wako nje na wako na watoto na bibi kuja huku, wahakikishe kwamba wanaongea na watoto wao kwa video call, bibi akiwa hapo.
Wanawaona.
Sio kusema ati oh, sijui internet hakuna, sijui mara nini. Jiangalilie mwenyewe. Napiga simu sometimes usiku, utake kujua wako pale, to confirm yourself. Then number two, talk to your children. Maana bila kuongea na wao hautajua wanaendelea aje. Inaweza kuwa wametupwa mahali, ama inaweza kuwa na lazima chukua simu uongee tu, useme uko sawa, na kumbe hawako sawa.
Okay, I want to ask you one question about, tuseme I'm your wife. Alafu maybe like you are not sure, not even not sure, like ukuje to ask DNA out of nowhere. Do you think nafaa kufeel vibaya umeask DNA?
Okay, you don't have just to come straight like that to ask for DNA. But kama unashuku, what you can have to do is tumia tu, pengine unaweza kuja tuseme uone mtoto and then maybe uchukue one of the nywele yake tu uende ufanye DNA.
Get the information first. Pack the information before now you come to your wife. Kwa sababu unaweza kuja kukuaccuse na kumbe sio hivyo vile mimi nafikiria. Even if nafikiria hivyo, pengine sio hivyo. So before I come to you to accuse you, I should have an evidence that this what happened. And that's why for me nilikuja nikapitia kwa nani? Kwa HK.
Oh, wow.
Sikutaka kuja ku accuse yeye niseme wewe uko ABCD. So I called HK. Nikamwambia, "Let's meet airport and I want these people to meet me at the airport to know the truth." And now you see, kupitia hapo Dismas akafanya nini? Akachipuka na kiumbe. So tukaona ukweli, kila mtu aliona tu kweli hapa hapa huyu msee amechezwa. So if it were not for HK, then maybe ningeconvinsiwa tu kwa nyumba niambiwe, "No, this what happened, this what happened," and then ukuje ujue later hii kitu ilikuwa ni uongo, halafu ujipate pengine kwa hiyo wakati you cannot hold yourself and then you do something bad. But that's what I can tell you is before you accuse someone, have a confirmation, have an evidence.
Yeah, 'cause unajua kuna watu, unajua kuna watu like unaweza mtu anaweza maybe shindwa kufikia HK, ashindwe kumfikia like and anataka kujua the truth 'cause kuna mtu amepitia hivi, hayuko sure kama watoto ni wake, maybe hayuko sure, alafu anashindwa kufikia like unajua kuna watu wenye haezi penda maybe story yake iko in public, alafu apate maybe afanye DNA. That I don't think is wrong to do that.
Yeah. I think okay. Ndio nimesema akikuja tuseme anataka kufanya DNA, wacha atafute njia ambayo atafanya nayo DNA, apate information that is correct before aende ku accuse, because you can come and accuse someone, alafu huyo mtu aanze kufeel umemuaccuse kwa sababu kuna kitu uko nacho fiche. Let's say for example I come to you today nasema, "Hapana, mi nashuku wewe uko na mtoto ambaye si wangu na nimekuwa nje." Unaanza kushuku kana kwamba pengine niko na mtu, nimekuja kukuaccuse wewe tukosane ndio niendelee na maisha yangu na mwanamke mwingine.
Sure.
So it is good nikuje na details. Kwambie mimi nimetoka nimefanya hii na hii na nimeona this is not my child. Or after now confirming to you after my investigation, tuchukue mtoto mimi na we twende tena. Hiyo itakuwa iko very straight na haitaleta mtu kuona kana kwamba una mpango mwingine ndio maana umeamua kumfanyia hivyo.
Oh, wow, that's nice.
Yeah, but like, yeye pia ataona ukweli akumbuke kwamba ni kitu alifanya ambacho sio sawa.
Wow, mimi nimependa venye tu like umekuwa calm. Ulikuwa tu unaambia mzee ni tu kwa heshima ningekutandika.
Huyo mzee nakuambia wewe, unaelewa ile hasira mtu anasikiaga, wewe ni mwanadamu. So I felt it like, kama si respect, kama kuna mtu ningegonga ni huyo mzee. Akiji just kumheshimu tu, na maana huyu ni baba pia, alafu kama ni mzazi wako pia huwezi penda. Though tumeongeleshana mpaka kuna mahali ilifika tunarushiana maneno mpaka nasikia hapo sijafanya poa, but huyu mzee mimi amenifanyia makosa because he's defending the girl or the woman na amefanya makosa. Mzee angesema tu mimi nimeona makosa hapa. In fact hiyo issue tungesolve. Mimi ni mwanadamu, ningewapanga tu chini ya maji, alafu tuache hiyo story.
Okay, and kuna kitu nilikuwa nataka kukurequest and time nilikuwa na waona na wa watch, kuna hii issue, I don't know wewe umeitekaje. Your son alikuwa very supportive, but I think kuna kitu anafaa kukumbuka, even if mamake alimweka kando, there is this thing called respect.
Yes. Yeah.
Yes, ni sawa, like kuna place hufai kufikisha mamako. Amesukuma mamake hadi niko like wow. Hadi kama alifanya hivyo, I think you're the right person to talk to him.
I will talk to him by the way.
Anafaa.
Unajua sasa ndio nimekuja. So ninaona tu mistakes kidogo kidogo, lakini siwezi mrukie ndiye pia aone mimi ni mubaya. So I'm trying to show him like mimi niko side yako. So hata akiongea vibaya namshika, lakini nitamuita kando namwambia kama the other day I was with him, nikamwambia kidogo kwa sababu ya heshima. But now number two, you need to understand one thing.
Sure.
The way you carry yourself matters. We kama mzazi, hata kama we ni mama, jibebe kama mama. Kuna vitu unaweza ukafanya uka lose respect ya mtoto wako, hata akuonange ni kama the same tu, wewe ni kikitu tu like that. So katika hii maisha tunaishi as a mother, take your position as a mother, because ameona hivi tuko zote zimeendelea mpaka I cannot call this a mother. But ingelikuwa alikuwa amejikalisha vizuri, then huyu angekuwa na shida ya kumuona kama mama. So respect is earned. So ange earn respect yake kama mama kupitia kwa matendo yake. But I will talk to the boy ni kwa sababu ana uchungu na mama yake, ana uchungu.
Naelewa.
Akikumbuka kwanza hizo pesa zilikuwa zinatumwa sijui anasikia uchungu, lakini I will handle that.
Okay, that's nice.
Yeah, I'll shape him up.
So, Asante sana kwa kukuja, and hapa ndo mwanzo. Nitakuwa nakuita because like I like the way you reason, the way unaongeanga, uko very calm. Nitakuita mara mingi hapa. So I want you to thank HK na bado Doc, cause HK amekushikilia. Hey.
Yeah, sana sana. From the start amekimbia.
Sana.
Yeah, he has been looking here and there the information to reach out and to talk to me, make sure that at least alikuwa bado anakimbia.
Even in your absence bado ako tu hapo.
Na mimi ndio nilikuwa mara ya kwanza, ya pili nilikuwa nimesha give up. Lakini nikamwambia hapana, wacha tufuatilie hii kitu, usipoteze hata ile kitu ulikuwa umeweka.
Naelewa.
And I really appreciate him. I appreciate HK na kuappreciate sana kwa kuchukulia hii jambo from the airport. The first day yeye ndiye alifanya hata even tracking ya kujua mahali nyumba ilikuwa, alikuwa amejificha. All those whole process amesimama sana. And then he's the one also who connected me with the daktari, doctor.
Doctor, yeah.
Doctor pia naye amejiwekelea, amefuatilia. I think inafaa kumchota kalunch kidogo. Hiyo sitamwacha. And even HK himself lazima nitahakikisha kwamba nawashughulikia kidogo. And also maybe what I can just advise wale wako nje, looking into the camera, HK yako hapa kwa sababu yenu. So if you are going through those kind of matters, issues ambazo unataka kujua ukweli uko wapi, wewe tafuta HK, namba yake iko pale, utaiona on the videos anaweka namba yake pale on the channel.
Wasiogope.
Please subscribe. Alafu ukitaka kukuja ama ukisikia unataka kukuja, wewe mtafute. Mimi nilimtafuta a week before. Yeah, nikamwambia nitakuja. Na in fact huyo jamaa ako very very much committed. When you ukichukua hiyo issue umpatie, anahakikisha kwamba amepush mpaka mahali itafika mwisho.
I know.
And I really appreciate you, HK, kwa ile kazi umefanya, and also doctor kwa kunipatia mwelekeo huu.
So HK, receive your flowers, and Doc, receive your flowers.
Yeah, sijakuja tu na maua ningempatia, lakini nitamuona kando. I'll make sure that I check the account kidogo.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for coming. I appreciate. And HK kwa kuniconnect na Andrew. I thank you so much. And tutakuwa tunafanya pamoja na yeye. Most of the time mtakuwa mnatuona pamoja. Tutakuwa tunafanya na yeye. Maybe watu nikiona mtu kwake na nikiona kuna kitu naweza gain kutoka kwake niwape, nitakuwa na wa update. So guys, thank you so much. Na si mkuwe mkimuitisha. He's a good person. So thank you so much and see you next time.
Thank you so
Make sure you like, you subscribe and share our video. See you next time. I love you all.